Ni geti namba A la uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Kinachoshuhudiwa leo hii ni foleni ya namna ambavyo mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi kwelikweli kuona ni namna gani ambavyo wamejiandaa kwenda kutazama burudani ya namna yake katika sherehe hii ya Simba Day hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Geti hili limekuwa mahususi sana kwa mashabiki wa Simba hasa inapocheza na timu pinzani. Lakini leo kwa sababu ni shughuli ya Simba basi wanatumia mageti yote. Lakini hii ni foleni ambayo ipo hapa, mashabiki wa Simba wakiwa katika foleni ya namna ambavyo wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kupata kila kile ambacho kinajiri. Kumbuka hii ni burudani ambayo wenyewe wameiandaa kuhakikisha inawapa kila kile ambacho kimekuwa bora kwao. Kwanza kwenda kutazama uwepo wa nyota wao wapya, kwa maana ule utambulisho wa wachezaji wapya kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Lakini kingine burudani za wasanii mbalimbali ambazo zenyewe pia zinapatikana hapa kuhakikisha ambapo ndani huko wanakwenda kupata kila kile ambacho kinajiri. Lakini kingine ni namna ambavyo wanahitaji bila shaka kuvunja rekodi ya watani zao, kwa maana Dar es Salaam Young Africans ambao wenyewe tukio lao lilifanyika siku ya tarehe 6 na namna ambavyo walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri. Yanga hawakujaza uwanja, lakini je, wekundu wa Msimbazi Simba watajaza uwanja? Hapana shaka kwa wingi huu ambao unaonekana kwa wakati huu majira haya ya 7 za mchana, basi anaonyesha ishara ndefu kwamba kuna uwezekano wekundu wa Msimbazi Simba wakajaza uwanja. Lakini je, itakuwaje? Kwa sababu ndani huko hatujaona uwepo wao wingi kiasi gani. Yote kwa yote tunasubiri kuona namna ambavyo watakuwa na hiyo nguvu ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kujaza uwanja na jinsi ambavyo wenyewe watakuwa na nafasi hiyo kubwa ambayo inaweza kuwapa nafasi ya kujaza uwanja. Yote kwa yote tusubiri tuone ubora na ukubwa ambao wanakwenda kufanya wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku hii ya leo. Hii ni Benjamin Mkapa. Unachoshuhudia ni foleni ya kuingia ndani ya uwanja kwa mashabiki wenyewe wako hapa kuona namna gani ambavyo wanatamani kwenda kuingia na kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea ndani huko. Kubwa zaidi ni utambulisho wa nyota wao wapya ambao wamesajiliwa kwa msimu mpya mwaka 2022 2023, lakini pia vivyo hivyo kwa namna ambavyo wanakwenda kupata burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. Kumbuka Simba walishatambulisha kwamba msanii wao ambaye atakuwa muhimu katika kikosi ama msanii ambaye atakuwa toa burudani ile kubwa ni msanii kutokea lebo ya WCB, kwa maana ya mwanadada Zuchu. Kwa hiyo yote kwa yote ni namna ambavyo wamejiandaa. Uwepo wa rangi nyekundu na nyeupe naonyesha ishara namna gani ambavyo wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba wameweka huo uimara wa jinsi ambavyo wamejiandaa na namna ambavyo wamepanga. Na ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo ilivyo, hii ni kutokana na jinsi ambavyo wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba wamejitolea ama wametoa zile jezi mpya, lakini uwepo wa jezi chache ndio unaonyesha namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wengi asilimia kubwa wamevaa jezi za zamani. Hii inaonyesha ishara ya namna gani uwepo wa jezi chache mpya ambao mashabiki wengi wamekuwa hawana hiyo nguvu, kwa sababu wameshindwa kupata jezi mpya ambazo zimetoka za msimu wa mwaka 2022 23. Mashabiki hawakupata jezi nyingi, kwa hiyo kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa jezi mpya. Hata hapa katika uwanja Mkapa uwepo wa jezi nyingi, lakini bado ni jezi za msimu uliomalizika. Wapo ambao wamejitahidi kubandua ile nembo ya mdhamini aliyepita, kwa maana ya kampuni ya SportPesa, lakini wapo ambao wamekwenda vivyo hivyo, kwa sababu kumbuka wekundu wa Msimbazi Simba wao wapo na mdhamini mpya ambaye ni kampuni ya michezo ya kubashiri hapa nchini ya MBet, ambaye ni mshindani na kampuni iliyopita kwa maana ya SportPesa. Yote haya tunakuletea popote pale ulipo kiganjani mwako, hii kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa na namna ambavyo mambo yalivyo. Tazama hivyo shughuli inavyoonekana, namna ambavyo mambo yalivyokuwa, lakini unashuhudia kila mmoja ambacho kimetokea na namna ambavyo kuangalia na jinsi ambavyo ilivyo. Na foleni hii inaonyesha namna gani kuna mwamba mmoja hapa na shaka amepata madhara kile ambacho kimetokea, kwa sababu biashara ambayo alikuwa anaifanya ule msongamano na msukumano, basi ameweza kuangusha ama kumwaga kile ambacho kinatokea. Ni mwanadada yule, bila shaka anaonekana keki zimemwagika, jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Hii yote kutoka hapa Benjamin Mkapa kwenye tamasha la Simba. Hii ni Simba Day, heri ya siku ya Simba popote pale ulipo mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia kile ambacho kinaendelea na mazingira muhimu ambayo yanatokea kulingana na namna ambavyo yes, naona namna ambavyo yanatokea. Wapo Warembo wapo, kaka, dada, vijana, wazee, lakini pia vivyo hivyo na namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kupata kile ambacho kinaendelea. Hii ni Simba Day mwaka 2022, tamasha ambalo kila mmoja anatamani kuona kile ambacho kinaendelea. Yes, namna hiyo kama ambavyo unashuhudia warembo hao wa wekundu wa Msimbazi Simba wakionyesha mambo mazuri kweli kweli kama ambavyo unashuhudia. Mnyama hatanii, mnyama nyatiwi. Simba nyatiwi bwana, anasemaga mwenzake shabiki maarufu Mwita Pasi Milioni anakuambia mnyama nyatiwi bwana, kama ambavyo unashuhudia mnyama amejaza vyuma tu, mnyama amejaza warembo tu, kama ambavyo unashuhudia mwamwi namna hiyo mwanawani. Mambo ni burudani kweli kweli, mambo ni bulbul kutokea Simba Day na namna ambavyo unashuhudia shughuli ilivyokuwa. Bado tupo, hili ni geti moja tu, kwa maana geti namba A ambalo ndilo ambalo linaonyesha hili shangwe ambalo wewe mwenyewe unalishuhudia. Je, utajiuliza huko kwenye mageti mengine itakuwaje kama hili ni geti namba A? Kuna B, C na D, lakini asilimia kubwa ni A na D ndio ambayo huwa mara nyingi yanaonekana kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo unashuhudia hivyo. Foleni imekuwa kubwa sana, vibweka vimekuwa vingi kweli kweli, na mazingira yamekuwa namna kama ambavyo unashuhudia mwenyewe kulingana na mazingira ambayo yamejitokeza hapa. Shangwe hilo ambalo unashuhudia mashabiki wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba namna ambavyo wamejitokeza, angasikiliza hiyo namna mambo yalivyo, shangwe kweli kweli, wakionyesha namna ambavyo wamejiandaa na mazingira ambayo wamekuja nayo leo, onyesha jinsi gani ambavyo kumekuwa na shangwe kubwa ya Simba ama Simba Day, kilele chake ambacho kinapatikana ama kinakwenda kufanyika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke, Dar es Salaam. Usajili mpya bila shaka ndio watu ambao wanasubiri kuona namna ambavyo wanakwenda kufanya usajili mpya, lakini pia vivyo hivyo kwa namna ambavyo wanakwenda kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa muhimu kwao na mazingira ambayo yanaweza kuwapa nafasi kubwa sana ya wao kuweza kufanya vizuri kwa msimu mpya. Shangwe hili ni maandalizi ya kuelekea msimu mpya mwaka 2022 2023. Burudani zimekuwa nyingi kweli kweli, mashabiki wakipanda juu ya pikipiki, lakini yote hiyo ni kuonyesha wamekuwa na shangwe kubwa ambalo linaweza kuwaonyesha namna gani wamekuwa na hamu kubwa ya kushuhudia timu yao. Kumbuka Simba walikwenda pre-season nchini Misri, kwa hiyo wamerejea na hii inakuwa nafasi ya kwanza kwa mashabiki wa Simba kuishuhudia timu yao na namna ambavyo inatengeneza maandalizi mazuri kuelekea katika msimu mpya. Kumbuka wanatoka katika michuano, wanaingia katika michuano ya kimataifa, lakini vivyo hivyo katika mashindano ya ndani kwa maana ligi kuu, lakini pia mashindano ya FA ya Tanzania. Yote haya ni namna ambavyo wamejiandaa kupata kila kile ambacho kimekuwa muhimu sana kwa upande wao. Endelea kusalia nasi kwa sababu bado tunaendelea kukuletea mambo muhimu, taarifa muhimu, mambo makubwa kutokea hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia mwenyewe na mazingira hayo ambayo yamejitokeza kwa namna ambayo foleni imekuwa kubwa kweli kweli, foleni imekuwa ya kutosha kweli kweli, mashabiki wajitokeza kwa wingi kweli kama ambavyo unashuhudia hivyo. Ndani huko mambo itakuwaje? Yote kwa yote, subiri tuone. Hii ni Simba Day mwaka 2022.
Kama fresh.
Kama kawaida, unaitwa nani?
Imrani Ramadhani Ngwelike.
Bana, uzi wako ule uvaa unaonyesha kabisa wewe ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Umejitokeza leo katika Simba Day. Vipi, nini ambacho kimekuvutia?
Kitu kilichonivutia kuona leo Simba wenzangu wanafungwa, yani Simba wanafungwa.
Yaani kilichokufanya mpaka ukatoka nyumbani leo kwamba leo nakwenda kutazama Simba Day.
Naamini Simba leo wanafungwa, nakuja kuangalia Simba wanafungwa.
Kwa nini unaamini hivyo?
Timu walioichukua na wao jinsi walivyo, wapo tofauti kabisa, lazima wafungwe leo.
Kwa hiyo wewe unachokiona unaona Simba wanakwenda kufungwa.
Leo Simba lazima wafungwe.
Umeona namna wenzako walivyokuja kwa wingi mpaka saa hizi, namna ambavyo walivyokuwa wengi.
Na sisi tumejitokeza kwa wingi vile vile.
Nyie namna ambavyo mlikuwa mlitokeza kwa wingi lakini hamkujaza uwanja. Unawaona wenzenu wakienda kujaza uwanja?
Hawezi kujaza uwanja.
Kwa nini hawawezi na wakati wako wengi?
Hapana. Wengi wataishia nje tu, sio kuingia ndani. Hawana hela kuingia ndani.
Hawana hela.
Hawana hela kuingia ndani.
Wakijaza uwanja wewe utajisikiaje binafsi?
Na kwa upande wangu mimi, maskini hajazagi uwanja.
Kwa nini?
Hajazi tu uwanja.
Kidogo hapo.
Mambo kaka.
Waambie kabisa kazi imeanza. Hii hapa. Simba Sports mnyama.
Lita moja ya maji kwa shilingi 200. Tunakualikeni leo kumalizika maisha kwa wana Simba wote.